Janja wewe.
Hapana, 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 ni live, watu wananiona nafanya jambo liko wazi, watu wote wa Shelui, Dabo, wapi, sehemu moja inaitwa wewe kupita nchi inaitwa jina la Kiingereza Malendi, Malendi, tunafahamu kabla hujafika Igunga pale, wote pale nimepita.
Eh. Maleni.
Kuna sehemu moja inaitwa Malendi, unaenda Igunga, Ibologelo, Nzega, Tinde, wote wananiona. Maganzo, ndio sehemu moja inaitwa Mwigubi, njia panda kuelekea Simiyu, unaelekea Mwanza, wote live, sio media.
Jaja. Kumbushe jina lako bwana, tunafunga sasa hivi.
Bwana, mimi nasema na kwa jina langu mimi naitwa ndugu EDSS Mkuu AK Kitambi ni noma. Naongeza kidogo, wanasema sina ndugu kwa sababu ningekuwa na ndugu angenisaidia hata jopo la kazi hii ngumu. Kwa hiyo bwana,
Bwana, tunashukuru sana kwa muda wako.
pia nataka niwashukuru uongozi wote wa Yanga kwa jitihada nzuri walizofanya kuifikisha timu mahali hapo ilipo, kwa jitihada zao, kwa udhamini wao, kwa kila wanachokifanya, hasa nikizingatia mimi namwita Mheshimiwa Aghali, tukiwa na president wetu Bwana Hersi Engineer, na wengi wengineo akina Haji Mtikilwa, jopo lote la Yanga, hasa uongozi wa juu kwa jitihada ambazo sasa wanatufurahisha.
Eh. Eh.
Nafikiri sasa hatutakuwa wala mihogo tena, tutakuwa watu dhahiri kwamba tumekubali sisi sio wala mihogo, tuko strong.
Eh. Eh. Wala ugali na sukari.
Ndio sasa hivi wala sio wala ugali na sukari, isipokuwa sisi ni wala dona ile na tembele original na nyama ya hakika. Na jambo lingine zaidi, tunaomba wana tujitahidi tuingie nusu finali, lakini katika kuingia nusu finali kuna makombe yako kwenye kabati pale makao makuu ya Yanga yanangoja kombe lake, kombe lingine jamaa yake ndio hili kombe linasubirika pale liingie pia.
Finali.
Tukitoka hapa tupambane kwenda juu. Nawashukuru sana wana Yanga wote popote walipo Tanzania na wananchi wote wa Tanzania, waje leo, waje kwa wingi ndani ya uwanja huu, waujaze uwanja, waone kitacho wakuta. Huyu bwana anajiita Rivers anaenda nyuma, Rivers kurudi nyuma. Sasa huyo timu inarudi nyuma hiyo itamfunga Yanga?
Eh? Eh? Wakati Yanga anasema daima nyuma mwiko, nyuma mwiko daima mbele.
Itamfunga nani? Sisi tunakwenda mbele, wao wanarudi gia nyuma, wapi na wapi?
Okay.
Kwa hiyo tuna wadunda hawa goli 5 jumlisha 2 zilizopigwa ziwe sawa.
Eh. Wiki hiyo.
Napenda kuwashukuru ndugu wote wa Tanzania na waandishi wa habari ambao wanafanana kama wewe, wanafanana kama marehemu.
Eh, ndio sawa.
Kuna bwana alikuwa anaitwa Omar Masudi Jawewa, mtangazaji mzuri sana mpira enzi zile, Abdalla Mlawa, akina Salum Kisu, akina Saidi Mtunku, hao wote walikuwa ni jopo la TBC nyakati zile.
Okay.
Bwana, simsahau marehemu rafiki yangu sana ambaye aliniombea mema na akaniambia, bwana utatoboa mbali sana, mimi nakupenda sana, marehemu Mwalimu Kashasha. Aliniambia, bwana utakuwa kwenye rekodi ya dunia Guinness Book ile, kwa sababu haya mambo aliyofanya hayafanywi na umri huu.
Okay. Eh.
Sikatae kuendesha basikeli kupo, lakini age umesafiri mbali zaidi, basikeli ya zamani na mwendo wa kutisha, hasa umri wako pia wazidi.
Hii baskeli umeipa jina gani?
Hii bwana, mimi naita Air Mayele, inaitwa Air Mayele kwa maana kwamba inakimbia kama Mayele anapotaka sasa kufanya jambo lake.
Eh, Mayele. Okay. Okay, bwana tunashukuru sana.
Nahisi kwamba ningekuwa na afya kidogo ya kupita kiasi, basikeli ingenikataa. Sasa nasema kitambi noma kwa sababu kwangu mimi naulizwa nini kinachokupa wewe kiburi cha kutembea na basikeli.
Eh?
Nasema kwanza uzito wa mwili ndio unaniruhusu mimi kwenda basikeli, kudrive, kunyemburuka inapotakikana, kwa sababu kitambi noma, hakuna kitambi.
Uzito wa mwili. Eh. Eh. Eh? Lakini hata kama ukiwa na uzito hii baskeli ina afford.
Ni kweli inafoli, lakini huwezi kwenda masafa marefu kama haya ya kilomita. Angalia, mimi nimetoka Arusha Mwanza, lakini bila kupumzika. Baada ya siku moja nigeuza Mwanza nikaelekea Dar es Salaam. Nimewahi mechi ya watani wangu japo niliwahi goli 2.
Yaani ulitembea siku moja kutoka Arusha Mwanza.
Sio siku moja, walichukua siku kadhaa.
Ah, okay.
Arusha Mwanza kwa siku kama 6. Nikatoka Dar es Salaam Mwanza kwa maana kuja Dar siku zaidi ya 8. Jumlisha hapo unapata siku zaidi ya 13 nikiwa safarini tu.
13. Ah, 14.
14 ndio. Tuseme siku 15.
Eh, 8 6 14.
Exact.
Tufanye 15.
Ndio.
Ambayo hii ile ya kupiga piga story na ukutana na
Story habari ya saizi nzuri bwana, tupige picha, wewe unaenda wapi bwana, nini na kadhalika. Ndio hivyo. Kuna shabiki wa Yanga wanapenda kujua wewe ni nani na kwa nini uko hapa.
Eh.
Bwana wewe vipi magari unayakwepa kwepaje? Mzee vipi mbona tugopesha ogopesha? Ambia hapana, msiogope. Hii ni michezo.
Eh? Na kwa nini unatumia baskeli? Usafiri wa baskeli. Kitu gani ambacho kinakufanya wewe uendelee kutumia usafiri wa baskeli? Hebu tupe.
Kwanza nafurahi sana usafiri huu.
Eh.
Nasema kwanza huu ndio usafiri uliobuniwa mara ya kwanza na wenzetu kitaalamu, mtu kujongea kusogea kwa kutumia nyenzo, baskeli ni ya kwanza.
Okay.
Baskeli nasema ni kama tiba mbadala. Nasema tiba mbadala kwa nini? Kwangu mimi inanisaidia kuvunja malaria, typhoid hadi kisukari. Na wewe bwana, kama una kisukari hapa baskeli ni tiba mbadala tosha kabisa. Naipenda kwa hilo. Pia si gharama sana. Ukipata ugali wako wa dona, hayo ndo mafuta ya baskeli. Hiyo huendi sheli. Sheli ni wewe mwenyewe kwa mwenzako.
Ukipata ugali?
Dona yani. Kula dona la hakika. Hayo ndo mafuta ya sheli.
Kwa hiyo mzee unapiga dona kabisa fresh ndio unapata ukali wa kutembea.
Ndio, yani sio dona ile ya kusaga, sio ile dona unasema tumebaraza.
Ya una baraza.
Kavu kavu. Peleka mahindi kama yalivyotoka, tena ikiwezekana peta tu, hilo dona linalotakiwa.
Na mama vipi akibaragua yani kitokea kama sio dona tena, akasema ngoja leo nifanyeni nichakachue kwenye mahindi ile itoke kama ile dona ile ya kwanza kwanza ile.
Sawa. Mimi huwa namuomba radhi, kuleni sasa ninyi, hebu mimi nifikirieni hata karobo kilo kaunga, lakini kawe kadona na tembele.
Na tembele.
Ndio.
Ehe. Okay, hebu tuendelee. Yaani wewe kazi yako unaenda kushangilia mechi au sio bwana? Na Yanga ndo kila kitu, ni klabu yako. Alafu na kurudi unarudi na baskeli hiyo au unaomba lift oya?
Ni vizuri umeuliza swali zuri, lakini mara nyingi bwana tunasema mtu huangalia kule alikokwenda. Wanasema ukienda unakuwa mjinga, siku ya kurudi unakuwa umeshakuwa mjanja sasa.
Okay.
Sasa unajua hii huwa tunaangalia kwenda tu, kurudi huwa haiangaliwi sana, haithaminiki sana. Kama nitarudi kwa basikeli sawa, pengine bosi akicheka kaniambia bwana, utachukua Air Tanzania, Air Magufuli. Sema sasa kwa hiyo bwana ameuliza swali hilo, bwana naweza nikarudi na chombo chochote.
Okay.
Wewe una treni mwendo kasi?
Alikuwa anataka afahamu mzee, unajua mzee mwenzako huyu.
Bwana, narudi na basikeli.
Alikuwa anataka afahamu.
Ndio. Sasa umeniuliza swali, ndio nitarudi na basikeli. Sasa nitamwachia nani? Mara nyingi nilienda Mtwara nikarudi na basikeli hii. Na niendele kule ndani Ruangwa na Nganga bwana. Mimi hapa haiendi mbambamba brother.
Labda hajawahi kuendesha baskeli. Wewe endesha baskeli?
Nasikia mimi naendesha lakini sio kwenda kama hivyo kwa mbali.
Unaona anacheka mwisho wake. Okay, na baskeli sio kama hii hapa Phoenix. Unaona anatumia zile baskeli ndogo.
Umewahi kuendesha basikeli mpaka ukishika hapa unaona kama kuna fuka moshi kidogo?
Umesikia?
Hapa kuna fuka moshi hapa. Umewahi kuendesha unaona kama moshi unatoka toka hivi? Jaribu uone.
Bwana huyu mtoto wa mjini, au sio?
Najua huu tuko naye kila leo.
Huyu mtoto wa mjini. Kwa hiyo yeye baskeli anaweza kutumia sio kama hizi.
Ndio.
Anatumia ile baskeli ndogo.
Na ni kweli. Lakini nataka nikwambie basikeli hii inafika mahali unaweza ukaiuza kwa muhogo.
Umesikia amesema anatumia baskeli laini.
Unamwomba mtu nipe muhogo tu, nitafune tu kidogo basi basikeli mimi nakuachia. Jinsi inavyoingia mwilini, inaingia kwenye mifupa ya damu mpaka mwenyewe unanyanyua mikono. Hasa ukiangalia hizo barua. Ndio. Kwa si mchezo. Kwanza itakiwa ugonge 5. Sio 5 10, tufanye kitu.
Umesikia hapo?
Kwa nini unanitabiri?
Okay, hebu tuendelee mzee. Mzee, wewe hebu tajie miji ambayo umeenda umesafiri kwa ajili ya kuisupport Yanga na baskeli.
Nashukuru kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Nashukuru, nasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ameniwezesha. Kwanza safari yangu ndefu ya kimya kimya tu, nimewahi kutoka Arusha Musoma.
Arusha Musoma.
Musoma. Hiyo hata watoto wajui nimeenda wapi.
Uliondoka kimya kimya.
Lakini nikatoka safari ya Arusha na Manga, nimepita pale sehemu moja wanaita Longido. Kutoka Longido unapita mwambao mwa Mlima Meru. Watu hawajui hilo. Lakini kuna tembo wa kutisha. Kama wewe karokao kembamba mbamba hivi. Sio komando kama mimi ni komando bwana, naomba unielewe hivyo. Wakati unaongea hivi leo unaongea na komando.
Naongea na komando.
Ni mweksoja jamaa aliyopigana vita zaidi ya 3, Msumbiji, Uganda, Seychelles. Achana bwana mdogo. Unajua ananichukulia kama kiazi kitamu, hapana.
Bwana, ndio maana nilikuwa najiuliza hivi unapata ujasiri kiasi gani unapotembea?
Yes, of course. Mimi nimepigana vita kama hizi Msumbiji, Uganda, Seychelles. Kwa mimi ni mjasiri wa kweli.
Na ile kujiamini ile wewe ulikuwepo.
Ndio hiyo ndio nasema Uganda. Nasema Uganda ndio hiyo vita pekee iliyopita. Kwa mimi
Bwana hongera sana. Kwanza nikupe hongera kwanza, nikupe hongera sana.
ndio nikiwa nimelelewa kutoka kwanza nimeanza JKT. Kwa sisi tulikuwa tunaingia pale unapambana kiume, unatoka kwa kupata posho. Unaijenga taifa lako, unajitolea bure na unaondoka na stamina ya kutosha. Kama mtoto wa mama unakimbia.
Kwa hiyo kwa vile hiyo ndio inakufanya unakuwa jasiri hadi leo unapigana baskeli.
Ile imenijenga, wengi wamejaribu. Nikutana na watani wangu Wazee wa Kisukuma wakati naenda Kigoma. Wakasema wewe mzee huwezi kufanya mambo kiuni. Wewe mzee unakuwa hivi alafu unapita na basikeli hapa. Yaani watu hii ni fani yetu sisi.
Una pampu au una
Sawa sawa.
pancha baadaye inakuwa.
Uko naye pamoja hapo.
Tiani na pancha inakuwa. Tiani kama na pancha.
Ngoja.
Huyu mzee wa baiskeli anayetembea kutoka Kigoma, katoka Kigoma huyu.
Unamsikia mzee wa baskeli?
Kutoka Arusha Kigoma.
Katoka kwa baiskeli.